Hello? Na mimi ndio maana nakwambia uwahi kwa sababu wako hapa wamekusubiria tangia asubuhi. Njoo bwana, nataka kukulipa hela yako. Sawa. Haraka basi dakika moja. Dada. Dada. Amesema anakuja sasa hivi.
Nani?
Mnayemtafuta.
Nisikilize kwa makini. Muda wangu umeisha. Sina muda wa kupoteza. Wewe tafuta hiyo maiti. Ukishapata nitafute tufanye biashara.
Mimi nadhani kuna mchezo unanichezea, na kama ndio hivyo, kuweni makini sana, maana kuanzia sasa macho yangu yanawatazama nyinyi. Kuwa makini.
Adili, inaonekana hujalala kabisa usiku wa leo.
Nafikiri hata kama ingekuwa ni wewe, ungepata usingizi kwa kauli ya dada yako.
Kwa nini?
Yule Naisa ataanza kutufuatilia. Na kama unavyojua, hapaswi kujua kabisa kama wewe umerudi duniani mpaka nitakapoongea na watu fulani kuhusiana na kinga yako. Kwa hiyo hiyo mimi inanipa wasiwasi. Najiuliza nitafanyeje, nitakupeleka wapi, nitakuficha wapi?
Hapana, haina haja ya wewe kuwaza. Si unajua kuwa hamna mtu anajua kama mimi nilikufa. Na isitoshe, dadangu mimi aliniua na akanizika kwa siri. Kwa hakuna mtu yoyote anayejua kama mimi nilikufa.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Ipo sehemu moja kwa shangazi yangu. Alikuwa anatulea mimi, dadangu na kakaangu. Alikuwa ananipenda sana. Na huwa hapatani sana na dadangu. Hawasemeshani kabisa. Na hisi itakuwa sehemu salama kwangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unataka uende ukaishi kwa shangazi yako?
Ndiyo.
Yaani itakuweje yani?
Sidhani kama anaweza kauliza. Maana ni wiki tu baada ya kifo changu.
Kijana, kijana, unaenda wapi?
Naenda wapi? Kivipi?
Nisikize nikwambie, mimi sina tatizo na wewe, ila naomba unipatie jina ya yule kijana mweupe ambaye unaishi naye hapa.
Silijui.
Unijui?
Nakusikiliza Shani.
Shangazi! Shangazi!
Labika.
Jamani, shangazi yangu. Nimefurahi kuona tena.
Asante. Hivi mbona unakuwa kimya kwa muda mrefu sana mwanangu? Hebu lete kwanza nikupokee. Kukaa kimya hivyo sio vizuri bwana.
Nipo shangazi. Shangazi, nilikuwa nimekumisi.
Karibu sana.
Asante. Shangazi, hujaanza tabia yako kukaa nje muda kama huu.
Yaani nikae ndani kwa sababu gani? Joto lote hili Dar es Salaam kwa sababu gani nikae ndani? Lazima nikae nje mimi.
Na shangazi. Kaka Dewa yuko wapi?
Kakako Dewa hapa aliondoka.
Aliondoka? Ameenda wapi?
Aliondoka kwa sababu mimi nilimkatalia, alipata mchumba bubu.
Bubu.
Nikamwambia asimuoe, ndio kisa cha kuondoka. Kwa hiyo kaenda huko mbali kutafuta maisha.
Ka, sasa shangazi wa bubu tungempeleka wapi?
Ehe, tuulizane mimi na wewe sasa. Mimi nawezaje kuongea na bubu?
Ka.
Hivi mimi naweza?
Itu. Ka.
Mimi si unanijua nilivyo? Ah, sikukubaliana naye. Nilimwambia simtaki na sitaki kabisa kumuona kwenye macho yangu.
Hey. Ila shangazi, kwa hapo hapo nigusie uliposema mambo ya kuoa. Na mimi nilipata mwenza wangu.
Ana hela.
Nimechanganyikiwa sana. Yule kijana ambaye nilimpatia pesa kwa ajili ya kuletea maiti ya mdogo wangu, nadhani amenidhulumu. Hapa nilipo nipo maeneo anayoishi, lakini mpaka sasa hivi sijampata. Kwa hiyo mkuu, naomba unisaidie jinsi ya kumpata.
Umeeleweka Shani. Na watuma watendakazi wawili, mmoja atakuja kwako kuchukua jina la huyo mtu na huyo mwingine atakuwa upande mwingine akimsaka.
Sawa mkuu, nashukuru sana mkuu.
Pia nitakupa dawa ili akionekana tu umtie kifungoni.
We Buda.
Anaitwa Buda, kamtafute.
Sasa shuka la nini wakati wewe nimekuambia mwanangu uje na nguo zangu?
Sasa unafikiri nguo ningezitoa wapi wakati mlango umefunga? Mbona umepauka hivi? Umelala wapi?
Nimelala zangu juu msikitini hapo, masjidi hapo. Oh, hapana mbu kinyama, sikwambie mtu. Mbu tila lila ninavyokuambia. Kwa hiyo nimelala mimi pale nini mazingira ikafika mida saa 11, si unajua? Watu wanakuja msikitini, nikaona hapa sio poa. Mtu wa kwanza akanikodolea macho, nikaona nijikatae hivi. Ndio nimekuja zangu hapa.
Na yule mama yako bado yuko pale nyumbani. Jana aliondoka tu muda mfupi usiku, leo naamka asubuhi namkuta tena pale. Yaani hata sielewi kwani yule umemkosea nini wewe?
Oh, unajua nini? Hapo wenyewe mimi nataka niibuke chapu mtaani pale nibebe mazaga yangu, au sio? Nende zangu kwa masisela huko, si unajua huko 45 kikosi Kiburugwa huko.
Unataka uende wapi?
Sikiburugwa?
Kiburugwa ndo nini wakati unajua kabisa pale unadaiwa kodi? Kodi ya mwezi huu si zamu yako. Sasa unataka yani unitoroke tu uache ili mimi ndo nidaiwe mwenyewe wakati mimi tumekubaliana mwezi kwa mwezi, wewe unalipa na mimi nalipa. Oya, hapo unabaki tu. Cha msingi sikilizia tu, mimi nitakuwa namwangalia yule. Akitoka tu na kupigia simu.
Ningekupigia simu nakuja tunakufungia ndani. Yaani unakuwa kama mwali unaisubiria mme.
Oh, acha madharau, afu usichukulie poa, umesikia? Usiniangalie sura, unajua wewe ndugu yangu, lakini usiniangalie sura, unanichukulia simple au sio? Oa, mimi akili sifuri, afu kitu kingine ni oa, mimi nakupanga, oa, mimi 45 kikosi.
Unanipiga mkwala ndio?
Sio kupiga mkwala, wewe unanichukulia mimi mbwimbwi mbwimbwi au sio?
Unanipiga mkwala mimi?
Wewe ushiuzi nini wewe?
Nimuite.
Sasa subiri nikupe siri, wewe mkubwa wenyewe mimi simogopi wala nini, si unajua mazingira nini, siku moja nitakuja nimchepe chepe panga za kichwa na ule upala wake ule atakuja kujuta.
Si ungemchepa pale pale, mbona ulivaa misketi? Ulivaa misketi na tukakupodoa. Kwanza kulembua eti ungemchepa chepa. Ungemchepa pale pale.
Hizo dharau, sasa hizo unaleta dharau.
Tulia wewe huko babu. Ukimkosea tena tunakuvalisha wigi. Hapa tulivaa sketi, tunakuvalisha wigi.
Au sio?
Unakuwa kama unaenda kuolewa.
Kwa hiyo unataka kuniharibu ndugu yako, si ndio?
Tulia, nitakupigia simu huko, kaa huko.
Unalala nini wakati una hela? Kazi kutukopa kopa tu. Lione kwanza. Baba kanituma, kasema nije kukutengenezea dawa ya kumkamata mbaya wako, na nitakupa uwezo wa masaa 2 ambapo mbaya wako akija utaweza kumfanya chochote kile. Simama. Kipara kile. Piga hatua moja mbele ambapo jua linapotokea.
Hello, Buda. Ah, panavyoonekana sasa hivi pako shwari maana kaondoka. Kwa hiyo fanya haraka uje sasa hivi. Eh. Hayupo, ameondoka, mimi nimemwona anaondoka. Alafu mimi natoka kidogo, kwa hiyo geti sijafunga na funguo za ndani utazikuta pale pale. Ufanye haraka sasa uje, sio unachelewa chelewa afu anarudi. Hapo.
We kijana,
Jamani.
Unajiona mjanja sana eh? Ukawa unajiona wewe ni wa mjini kuliko mimi yani. Wewe unaweza kulijua jiji kuliko mimi. Sihitaji chochote kwako. Nachohitaji mimi maiti yangu. Maiti yangu iko wapi? Unaita masiala eh? Ah, dawa jeuri ni kiburi. Unajisikiaje sasa?
Usijali. Nimetoa viti nje kwa sababu ndani kuna joto.
Ah.
Alafu pia nilikuwa sijafanya usafi bado.
We. Lakini hata hivyo mimi mwenyewe nisingependelea kukaa ndani kwa sababu napenda upepo upepo, si unajua tena. Usikii chochote kinachonuka labda?
Nisikie nini?
Usikii?
Hamna. Wewe naye shangazi anakuja.
Kuanzia sasa uko mikononi mwangu na nina uwezo wa kufanya chochote ninachokitaka. Nimekuona muda mrefu sana unanifuatilia. Unataka nini kwangu? Na wewe ni nani?
Samahani dada, naitwa Seti, ni mpenzi wake na Evelyn.
Evelyn.
Ndio.
Evelyn yupi?
Mdogo wako.
Mama shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani labda?
Anaitwa Adeli.
Kwani wewe kiherehere chote ni cha nini? Nimekuuliza wewe. Hawezi kujielezea? Eh? Kwa nini unapenda kudandia dandia vitu ambavyo havikuhusu? Haya, tupishe tuongee sisi. Toka kule. Allah. Haya kijana, nipe habari. Unafanya kazi gani labda?
Mimi kusema kweli shangazi bado napambana.
Pambana? Kupambana ndio kitu gani hicho? Ndio kazi gani kupambana?
Yaani kazi za hapa na pale.
Sikiliza kijana, siwezi kumruhusu binti yangu kwenda kwenye mapambano. Huko kupambana unakopambana sijui ni vita, sijui ni nini, mimi sielewi. Siwezi kumruhusu kabisa binti yangu. Hayo mapambano pambana wewe. Ninachotaka binti yangu ni kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Tumeelewana? Inuka nenda katafute pesa. Kiswahili ni kigumu. Eh? Amka nenda katafute pesa, utakuja kuoa binti yangu.
Naweza nikapata hata maji ya kunywa.
Mimi na Evelyn tumekuwa na mahusiano tangu tukisoma hadi tulivyomaliza kidato cha 4, na mapenzi yetu yaliendelea vile vile. Sasa nina kama wiki sijawasiliana naye. Cha kushangaza leo asubuhi kanitumia meseji kwamba tuachane. Sasa sijamkosea chochote. Ndivyokuona wewe ikabidi nikufuatilie ili nijue mnapokaa, afu pia wewe ni mtu mzima, unaweza kunisaidia kuongea naye. Maana mimi Evelyn nampenda sana na mpango wangu ulikuwa ni kuja kuoana naye, na nilikuwa na mpango wa kuja pia kujitambulisha hapa nyumbani. Nilikuwa naomba unisaidie dadangu, Evelyn nampenda sana.
Umesema Evelyn nikakutumia message lini?
Ndio. Leo asubuhi.
Mimi nadhani wewe umechanganyikiwa au utakuwa unavuta bangi.
Hapana.
Nisikilize nikwambie, wewe saikolojia ya mapenzi inakusumbua. Sasa basi, usisumbue watu na vitu vyetu kichwani, na iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia na kukanyaga hapa. Naomba utoke. Evelyn,
Nimeamua nikuletee maji. Vipi? Imekuwaje?
Kwa kifupi nimefukuzwa.
Umefukuzwa? Kwa nini?
Wewe acha tu, labda wewe kama hata una nauli hapo nisaidie tu niweze kuondoka.
He. Anaomba na nauli tena?
Shika shika shika.
Huyu ni mpumbavu kabisa, nyamba.
Umenikosea sana Shani. Wewe ni mzembe, tena uzembe uliokithiri. Mtu tumemuua, tena tumemuua kwa zindiko. Unasemaje amerudi tena duniani?
nisikilize nikwambie, wewe saikolojia ya mapenzi inakusumbua. Sasa basi, usisumbue watu na vitu vyetu kichwani, na iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia na kukanyaga hapa. Naomba utoke. Evelyn.
Nimeamua nikuletee maji. Vipi? Imekuwaje?
Kwa kifupi nimefukuzwa.
Umefukuzwa? Kwa nini?
Wewe acha tu, labda wewe kama hata una nauli hapo nisaidie tu niweze kuondoka.
He. Anaomba na nauli tena?
Shika shika shika.
Huyu ni mpumbavu kabisa, nyamba. Evelyn.
Shangazi.
Mwenzangu. Wewe kukaa kote ndani mwanangu, kutwa nzima ndani usikii joto.
Shangazi, mimi nimepumzika.
Lakini pia unanishangaza. Kwa nini unapenda kukaa ndani namna hii? Ni kitu gani ambacho ukitaki huku nje labda?
Mimi siwezi kutoka shangazi.
Jamani, tangia umekuja hamna hata mtu anayejua kama kuna mgeni humu. Basi utokaje hata uzunguke zunguke humu nje, angalau hata uonekane duniani. Binti gani anayependa kujifungia ndani? Au una shida gani? Niambie, mimi ni shangazi yako.
Sawa.
Mimi nataka nikutume hapo dukani ukaninunulie chenga. Ila kabla ya hapo, nenda kwanza kanitolee hela ipo hapa. Evelyn. Evelyn.
Hey, vipi? Evelyn ni wewe?
Odi odi odi. Odi hapa.
Karibu.
Asante.
Asante sana. Shangazi, shikamoo.
Marahaba. We, si nilikufukuza wewe usije hapa nyumbani? Eh?
Lakini nilikuwa napita mtaa huu nikasema nije kidogo nimsalimie Evelyn.
Evelyn hayupo. Na mimi nina haraka zangu nataka kutoka. Haya, una kingine tena?
Lakini pamoja na yote nimeona nisije mikono mitupu, maana mkono mtupu haulambu. Nikasema ninunue hata zawadi kidogo nikuletee shangazi.
Yaani una akili. Kuna wakati unajiongeza. Unajiongeza. Yaani kumbe unakuaga na akili ila basi tu. Eh?
Alafu hizi nyanya akasema zimetoka Morogoro asubuhi.
Eh?
Bado fresh kabisa hizo.
Ah. Haki ya Mungu. Nyanya hizo.
Alafu shangazi huku kumbe nyanya bei eti hizo 1000. Hadi nimeshangaa. Yaani kwetu hizo hata 200. Kwa sababu mimi sana nachukuaga masalo. Ananipaga bure. Niingia hata ndani nipate maji ya kunywa.
Hebu shika.
Ni zako lakini.
Shika. Si nimekupa mzigo wako. Na kuomba kufumba na kufumbua ufutike hapa. Na kuomba uondoke. Unaniletea nyanya za buku.
Jamani.
Aliyekuambia nina shida na nyanya za buku ni nani? Yaani nikifumba macho na kufumbua umeshaondoka. Kiswahili unakielewa eh?
Nyanya lakini sawa.
Hivi hebu ondoka. Muone kwanza. Yaani nini vinyanya? Nini? Alifikiri nina shida na nyanya mimi. Mpumbavu nini huyu?
Vipi kwani?
Kwani vipi lakini Seti, mbona unakuwa hivyo?
Na kwaje na kwa vipi yani? Wewe unanitafuta nini mimi?
Mimi nakupenda Seti.
Hivyo unanipenda mimi? Wewe unanipenda mimi wewe?
Ndio.
Afu unanifuatiliaga mara kibao, nishakwambia sikutaki. Mbona unielewi wewe? Wewe mbona unielewi?
Lakini kwanza Seti.
Achana na mimi. Afu usinizoe kabisa. Afu kuna kitu naomba nikuulize.
Bila shaka niulize tu.
Hivi kwa mfano una mahusiano na mtu afu akaja akakutumia message kwamba tuachane, anakuwa anamaanisha nini?
Hakupendi. Yaani hapo anamaanisha wewe hauna maana. Ameshapata mtu mwingine, yaani wewe huna lolote wala chochote. Vipi? Mbona kama imekugusa? Ni Evelyn amekutumia hivyo nini?
Wewe unajua kama mimi natoka na Evelyn.
Yeah, nafahamu ndio.
Sasa kama unajua kama mimi natoka na Evelyn, mbona unanifuatilia? Yaani kwa nini wewe unataka kuwa na mimi wakati unajua mimi natoka na Evelyn?
Bwana, wewe jua tu hivyo mimi nakupenda.
Hebu acha. Afu sikia nikwambie. Yaani kwa vyovyote vile wewe huwezi kuwa na mimi hata siku moja. Hata siku moja huwezi kuwa na mimi. Yaani kwa ukilijua hilo afu hivi uone kama wewe ni mtu mzima? Uone kama wewe ni mtu mzima? Sitaongea tena. Ni kwamba sikutaki na hunivutii na huwezi kuwa na mimi hata siku moja. Nipishe huko.
Seti. Hakuniambia kama umesafiri. Kwa hiyo nimeshangazwa sana kukuona hapa.
Sawa, ila nikuombe kitu.
Bila shaka.
Shani, Shani, Shani subiri. We Shani.
Vipi lakini?
Usikize nikwambie Zubeda. Nimekwambia waambie kina mama hela zao nitawaletea. Mimi sitaki tena kuzungumzia masuala ya kikundi.
Sawa, kuhusu wana kikundi nilishawaeleza. Na wakasema wamekupa siku kadhaa tu, lakini leo sijakusimamishia hili shoga yangu. Hivi Kwa nini mdogo wako hataki ufahamu alipo? Amekuibia nini?
Ndugu wangu gani?
Si Evelyn?
Evelyn.
Ndiyo. Sasa nikwambie shoga yangu, juzi kati hapa nilipata bwana mpya. Nikaa zangu huko ng'ambo, nimekaa kaa naye kama siku mbili tatu. Sasa si leo asubuhi wakati narudi, si ndio nikakutana na Evelyn. Evelyn! Evelyn! He, vipi? Evelyn, ni wewe?
Ni mimi?
Mbona kama uko sawa?
Hamna. Nipo.
Nakumbuka juzi tu hapa nilipomuuliza dadako kuhusu wewe, alinikalia tu kimya. Hakuniambia kama umesafiri. Kwa hiyo nimeshangazwa sana kukuona hapa.
Sawa, ila nikuombe kitu.
Bila shaka.
Basi naomba usimwambie dada kama umeniona.
Hivyo tu mimi na mdomo wangu na utia zipu. Yaani sitomwambia chochote. Au po washemeji nini?
Hamna.
Haya. Sasa kilichonipa wasiwasi ilo neno la mwisho aliloniambia kwamba nisikwambie alipo. Ndio nikasema we, nisikwambie tena mimi na wewe udugu wangu. Hicho tu ndio kilichofanya nikutafute nikuambie.
Kwa hiyo Zubeda, unataka kuniambia umekutana na Evelyn?
Ndiyo.
Lini?
Leo asubuhi.
Umemgusa kabisa?
Eh.
Ni mwanadamu.
Ndiyo Shani. Kwani kuna nini?
Sio.
Shani! We Shani! Shani!
Umesema Evelyn kakutumia message?
Ndio.
Lini?
Leo asubuhi.
Mimi nadhani wewe umechanganyikiwa.
Hapana.
Au utakuwa unavuta bangi.
Sasa kilichonipa wasiwasi hilo neno la mwisho aliloniambia kwamba nisikwambie alipo. Ndio nikasema we, nisikwambie tena mimi na wewe udugu wangu.
Umenikosea sana Shani. Wewe ni mzembe, tena uzembe uliokithiri. Mtu tumemuua, tena tumemuua kwa zindiko. Unasemaje amerudi tena duniani?
Hata sielewi. Mimi mwenyewe nahisi kuchanganyikiwa. Ila nasikia kuna mtu alikuwa na uwezo wa kuzungumza na nafsi na kuiona. Huyo ndiye atakayekuwa amemsaidia kurudi duniani.
Nani tena? Ikiwa aliyekuwa na uwezo wa kuzungumza na nafsi ni mzee Msisiri, na tayari nimeshamweka katika mikono yangu. Sasa nisikilize. Inabidi tufanye zindiko. Zindiko la vitu 1000.
Vitu 1000? Nini maana yake?
Zindiko la vitu 1000 ni zindiko linalomfanya mtu aweze kusahau matukio yote alishawahi kupita. Hivyo basi inabidi tufute kumbukumbu zote za huyu mdogo wako, ndipo tufanye utaratibu wa kumuondoa duniani. Kesho asubuhi kuna vitu utavikuta mlangoni mwako. Ukishaviona nipigie simu.
Nakusikiliza Shani.
Mkuu, kile kitu ulichoniambia nitakiona mlangoni kwangu. Mbona sijakiona?
Je, na ulichokishika hapo mkononi mwako ni kitu gani?
Hii ni nguo ya ndani mkuu, na wala sijaikuta mlangoni kwangu. Nimekuta pembeni kidogo mwa nyumba yangu, karibu na banda ambalo nafugia kuku.
Ni ya kwako?
Hapana, sio ya kwangu mkuu.
Basi hicho ndo kitu chenyewe. Nisikilize kwa makini. Nilikwambia kwamba inabidi tufanye zindiko la vitu 1000. Kutokana na kigezo hicho, nahitaji unikusanyie chupi 1000 ambazo zimevaliwa na wanawake tofauti tofauti na isiwe wewe.
Amrani, Amrani, letea vibanio.
Mtoto kule. Ah, umependeza. Naenda kununulia hizi nguo. Wewe huko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah! Wanasema mwanzo mgumu, lakini kwangu mimi mwanzo sio mbaya. Leo siku ya kwanza chupi 11. Kesho na usiku nitaifanya kazi, nitatimiza lengo langu.
We dada, unafanya nini hapa?
Asubuhi
Unafanya nini hapa nakuuliza?
naokota makopo?
Unaokota makopo? Umechukua nini pale?
Hapana, sijachukua kitu. Mimi nimeokota makopo mbona?
Dada, nipe ulichochukua pale kabla sijakujazia watu. Unafikiri sijakuona? Nipe nguo yangu. Unasema hujachukua kitu wewe. Hichi nini? Sikia dada, nikwambie. Hii nguo unavyoiona usije ukaidharau, ukaichukulia poa. Naipenda kuliko kitu chochote na ninaithamini kuliko kitu chochote chenye thamani humu ndani. Yaani ni bora ungeiba kitu chochote kuliko hii nguo. Kwa sababu hii nguo nimepewa zawadi na mpenzi wangu kutoka Marekani. Kama unavyoiona imeandikwa love na imechorwa picha yangu. Hata ukiangalia vizuri utaona kabisa tunafanana.
Aha.
Sasa wewe unaonekana umezoea wizi. Unaonekana kabisa wewe ni mwizi mzoefu. Sasa leo nataka nikukomeshe, nataka nikuitie watu. Nataka nikuitie watu kwa sababu humu ndani kila siku tunalalamika tunaibiwa, kumbe mwizi wetu ni wewe. Mwizi la, mwizi la. Nyali angalia mwanamke mzima wizi la. Halina hata haya.
Kwa kijana, umesema unaitwa nani?
Naitwa Buda.
Buda. Una bahati sana wewe kijana. Mimi huwa sina desturi ya kumsamehe mtu. Na sijawahi kumsamehe mtu katika maisha yangu. Ila wewe nimeamua kukusamehe na kukurudisha kwenye umbo lako la binadamu. Na ni kwa sababu tu si unajua nakudai wewe. Sasa basi, nataka unitafutie nguo 989 ili kufidia deni langu la kudai la milioni 1 uliokula. Sijui unanielewa? Umenielewa?
We vipi? Umechanganyikiwa nini? Yaani unaenda tu bila kuangalia mbele.
Samahani. Tuweze tukazungumza kidogo?
Nakusikiliza, umenitia nini?
Wewe unafikiri naweza nikakuitia nini zaidi ya kutaka kukutongoza?
Unataka kunitongoza? Haya, nakusikiliza.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye amenikutanisha mimi na wewe. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba amekupa sura, akakupa shape, nyuma chura, mambo yetu, I love you.
We kaka wewe. Huo si wimbo huo.
Hii ni moja kati ya mistari yangu nilionayo.
Kusema kweli wewe kaka, mimi hata sikuelewi. Yaani alafu unaonekana mjanja mjanja. Vipi? Alafu mbona unaonekana kama vile huna furaha? Yaani umepooza au unatoka kwenye msiba ni? Au umepata tatizo gani?
Na kuomba uondoke. Unaniletea nyanya za buku.
Jamani.
Aliyekuambia nina shida na nyanya za buku ni nani? Yaani nikifumba macho na kufumbua umeshaondoka. Kiswahili unakielewa eh? Nipe habari. Unafanya kazi gani labda?
Mimi kusema kweli shangazi, bado napambana.
Pambana? Kupambana ndio kitu gani tu? Ndio kazi gani kupambana?
Yaani kazi za hapa na pale.
Sikiliza kijana, siwezi kumruhusu binti yangu kwenda kwenye mapambano. Huko kupambana unakopambana sijui ni vita, sijui ni nini, mimi sielewi. Siwezi kumruhusu kabisa binti yangu. Hayo mapambano pambana wewe. Ninachotaka binti yangu ni kuolewa na mwanaume mwenye pesa.
Yaani dada yangu sasa hivi mambo ambayo yananikuta katika maisha yangu ni kama nina msiba tu. Na ndio maana nimekusimamisha hapa ili nikutongoze. Ili hata ikitokea kule masuala yangu ya kimapenzi yasipoenda sawa, basi nikuoe wewe tu. Sasa nitafanyeje?
Kusema kweli hata mimi kakaangu nakupenda sana. Tena zaidi ya sana. Na siwezi kuishi bila wewe.
Wow.
Yaani na hapa nilipo mwenzio, umeme, kodi, gesi, lotion vyote vimeisha.
Na hapa nilipo nadaiwa kikoba. Na isitoshe juzi nimetoka kumkopa mwa dera na viatu. Pia ananidai. Mbona sasa ongei chochote? Yaani mimi mwenzako afu yani nikifumba macho hivi nakuona wewe jinsi ulivyo handsome, jinsi ulivyo na kifua kizuri, yani uzuri wako, yani alafu kingine. We kaka.
Oi, chenjeu nini wewe babu?
Wewe umetoka nje tena? Eh? Rudi ndani, yule mama akija akakukuta hapa ni matatizo mengine.
Ah, kwa hiyo brother mimi unizingatii ndugu yako, au sio? Siku mbili nzima mimi sipo hapo. Ushanielewa? Kwa hiyo unashindwa hata kuingia ndani kuniangalia ndugu yako.
Haukuwepo.
Mimi nilikuwa sipo. Mazingira unajua nini? Mimi yule bi mkubwa mimi si nilimfuata hadi kwake. Fika pale nikamwambia bi mkubwa vipi, mbona sikuelewi? Unakuja mpaka maskani pale una mimi nitaonekanaje sasa? Akaniambia basi buda naomba unisamee, si unajua ile anapiga magoti kabisa. Nikamwambiaje wewe tulia. Mimi ndo 45 kikosi. Nikamwambiaje sasa sikia mimi nakupa adhabu hapa. Adhabu gani? Nikamwambia sikiliza, issue kubwa ambayo ipo. Oya, mimi nakula na kunywa hapa ndani ya siku hizi.
Kwa hiyo umekaa kwake siku mbili.
Ninavyokuambia ba mdogo, mimi nimekaa siku mbili, mixer kuniita baba nisamee, baba na magoti anapiga baba nisamee. Oya, mimi nimeitwa dadi wewe.
Eh? Yule kipara yule.
Ninavyokuambia yule kipala mimi ananiogopa yani, oya we ananiogopa kama kamuona Israeli.
Eh?
Shi, wewe unaongea nini wewe ba mdogo?
Mimi nafikiri kwa siku hizi mbili nilikuwa na stress sana yani. Unajua kuna masuala yangu ya kimahusiano kula yaendi sawa, kwa hiyo nilikuwa naingia ndani nalala, naamka naondoka. Yaani hata sikuangalia chumbani kwako kama upo au haupo.
Wewe nizingatie, hayo sio maisha, si ndugu babu. Alafu unapoenda hivyo unakuwa ukamu sasa. Tunaishije? Tuko nyumba moja tunakaa, alafu wewe unashindwa kujua kama ndugu yako yuko ndani au hayupo.
Tuachane na hayo. Kwa hiyo una uhakika yule na yule wewe na yule mama mmeyamaliza?
Kitambo sana. Mimi si nimetoka hapa babu, oya, ananiomba msamaha. Yaani siku mbili nzima ananiomba msamaha. Mixa maji ya kuoga ananiwekea. Nisamee, nisamee, sijui nikamwambia kwa nini unakuja nyumbani pale?
Oh, sasa nisikize. Mimi kusema kweli siko sawa. Kuna jambo la muhimu nafikiri inabidi nilifanye na nahitaji pesa. Kwa hiyo nitakuwa naamka asubuhi na kuondoka kwa sababu inabidi nianze kutafuta kazi sasa.
Kwa hiyo unatafuta kazi. Haina haja kutafuta kazi sehemu nyingine. Ushanielewa? Oya, mimi na mchongo. Tena tutakuwa tunalipwa kwa dola.
Wanalipa kwa dola.
Twende huku dogo. Njoo huku nikupe mchongo.
Seti, mambo gani jamani tunafuatana tena mpaka bafuni?
Nisikize Zubeda, leo sijaja kwa ule ujinga wako wa siku zote. Nimepata tetesi kwamba wewe unajua Evelyn alipo. Sasa naomba uniambie chapu kabla sijakuharibia kwa jamaa wako aliyoingia huko ndani.
Okay, sawa Seti. Nilikuwa naomba basi tutoke kidogo eneo hili tuongelea pembeni.
Oa, leo mimi sichekicheki afu sichekeshi kabisa yani.
Sawa Seti, sawa.
Nakusubiri huko.
Sawa.
Nisikize brother. Umesikia? Na marafiki zangu wazungu wametoka Finland karibu na Thailand, nchi za Ulaya Ulaya hizi. Wamekuja hapa Tanzania kwa sababu ya kufanya biashara ya nguo za ndani.
Of course nimeongea nao na wamesema kwamba chupi moja watanunua kwa shilingi 10,000.
Brother, chupi moja shilingi 10,000.
Mbona una kielele afu unapaza sauti? Ili dili haitakiwi mtu mwingine kulisikia.
Brother, yani kama ni hivyo, hapa ndugu yangu tumetoboa. Tumefanikisha maisha. Nisikize sasa, iko hivi. Tutakuwa tunaamka asubuhi na mapema. Tunaenda Kariakoo. Tunanunua chupi moja kwa shilingi 500. Alafu tunakuja tunauzia shilingi 10,000. Kwani unataka ngapi?
Nyingi sana. Yaani ni wewe tu spidi yako. Kama ukiweza kuzitafuta ukazipata 100 kwa siku, hiyo ni milioni 1 ujue. Ila sasa wamesema kwamba hizo chupi ziwe tayari zimetumika, yaani zimevaliwa na si mtu mwingine yoyote zaidi mwanamke.
Ambazo zimevaliwa tena na wanawake.
Wanawake ya.
Buda wewe ni mchawi.
Hapana brother.
Buda wewe ni mshirikina. Wewe kuisha tayari ushakuwa mchawi, ushakuwa mshirikina. Jadu. Yaani huwezi kujiongeza? Mchawi mwenzio au mpumbavu mwenzio anakudanganya, anakutuma kwamba eti umletee nguo za ndani za wanawake zilizotumika. Na wewe ulivyo mpumbavu mjinga, tumekusomesha bure, ujiongeze. Yaani haki ya Mungu mimi bora hata niwe nife maskini, nife na shida zangu, nife na njaa zangu, lakini siwezi kufanya upumbavu wa namna hiyo. Siwezi kufanya ujinga na upumbavu wa namna hiyo hata siku moja. Wewe ni mchawi tu. Na sasa nisikilize. Usirudie tena kunyanyua hilo domo lako chafu kunipa michongo ya namna hiyo. Bora nife na umaskini wangu, nife na shida zangu, nife na nuka vumbi, lakini sio kufanya upumbavu wa namna hiyo. Bavu mkubwa wewe.
Lakini hii biashara.
Wewe toka pepo. Ushindwe. Shindwe na ulegee.
Seti. Hivi lakini kwa nini unahangaika na mtu ambaye hata hakupendi? Yaani unamfuatilia mtu hakupendi, hana muda na wewe, wakati mimi ninayekupenda nipo jamani.
Nisikize Zubeda nikwambie. Mimi wewe nakufahamu vizuri. Yaani wewe hujawahi kumpenda mwanaume yoyote. Sema wewe kinachokusumbua ni shida tu. Yaani wewe una shida ya pesa ndio maana unajifanya kama unampenda mtu, ila wewe hauna upendo wala nini. Sasa wewe cha msingi fanya kitu kimoja. Mimi niambie tu alipo Evelyn, afa mwingine mimi nikuachie wewe.
Hebu Seti nisikilize, mimi nakupenda sana unajua.
Wa. Mbona hivi nishakwambia mimi nakufahamu vizuri ndugu yangu, mimi nakufahamu wewe unaga upendo, wewe huna upendo hata siku moja. Yaani wewe ni shida tu ya maisha ndio inakufanya wewe unajifanya kumshobokea mtu kwamba unampenda kumbe humpendi wala nini. Niambie tu mimi Evelyn alipo basi.
Oh. Kumbe unanitunishia kifua kwa sababu ya huyo Evelyn, si ndio? Sasa basi kwa taarifa yako, nafahamu vizuri Evelyn alipo na sikwambii.
Okay, poa. Wewe sitaki kuniambia. Mimi nitamtafuta Evelyn alipo kwa akili yangu, nitampata, nitamtolea mahali, nitamuoa afu utabaki na sura yako mbaya kama mbuzi hiyo mpumbavu.
Dada.
Wewe tena mzee wa kupotea kama jini.
Hamna, pale sijapotea ila nilikimbia. Samahani. Nimesikia kati ya mazungumzo yako na huyu ambaye uko unazungumza naye, mmemzungumzia mtu anaitwa Evelyn. Ndo nani huyo?
Evelyn wewe anakuhusu nini?
Nauliza hivyo kwa sababu nina mpenzi wangu ambaye anaitwa Evelyn. Ila kuna matatizo fulani yamemkuta kwa karibia wiki iliyopita, na nikaamua kumtoroshea kwa shangazi yake kule ng'ambo. Sasa ndio maana nauliza ili nisije nikawa na share labda na mtu, kwa sababu nimesikia mnabishana kuhusu Evelyn hapa.
Oh, wewe unamzungumzia yule Evelyn ambaye alikuwa anaishi hapo mtaa nyuma hapo. Alafu sasa hivi anaishi hapo ng'ambo. Basi ndio wewe baba tulikuwa tunamzungumzia. Na yule nilikuwa nazungumza naye pale ni mwanamume wake tena wa kwanza. Hivyo pale alipo anamtafuta na afahamu alipo. Ila mimi nafahamu alipo, isipokuwa tu sijataka kumwambia. Kwa hiyo wewe kama bado una mpango naye, yani ujitahidi tu utafute pesa kidogo, hata kama milioni 1, upeleke kwao ukamwai umuoe ili umpige bao huyu jamaa. Maana mimi namfahamu vizuri yule, kwao kidogo hizi zipo. Akikuwahi tu amekupiga bao. Upo. Ni hilo tu au ulikuwa na lingine? Au ulikuwa unataka nini? Lione ovyo. Kwa hiyo wewe kama bado una mpango naye, yani ujitahidi tu utafute pesa kidogo, hata kama milioni 1, upeleke kwao ukamwai umuoe ili umpige bao huyu jamaa. Maana mimi namfahamu vizuri yule, kwao kidogo hizi zipo. Akikuwahi tu amekupiga bao.
Of course nimeongea nao na wamesema kwamba chupi moja watanunua kwa shilingi 10,000.
Brother, chupa moja shilingi 10,000. Brother, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hivi umesema ile kazi tunaanza lini?
Kazi gani?
Ya kusanya nguo za ndani zilizotumika.
Nafasi zimejaa. Unajua ndugu zangu wale wazungu wameniambia tusiwe wengi sana, tuwe wachache tu, kwa sababu tukimaliza kazi hii tutakuwa mabilionea. Na unajua matajiri hatutakiwi kuwa watu wengi sana, ni wachache tu, ili nyinyi masikini muendelee kututumikia sisi. Kwa hiyo nimechukua vijana wangu watatu ambao wanahitaji kuwa matajiri, na ndio nipo nao, na muda si mrefu tutaanza kuifanya hiyo kazi.
Brother, naomba unisaidie tafadhali. Mimi hata sitaki kuwa tajiri kama nyie. Mimi na shida ya pesa na kuna jambo la muhimu sana katika maisha yangu nahitaji nilifanye. Naomba unisaidie, uniingize na mimi kati ya vijana hao watatu ulionao, na mimi nifanye kazi na nyinyi. Naomba unisaidie. Na shida ya pesa kaka.
Ulipoondoka hapa ulinikebei sana na kunionyesha dharau. Uliniambia nini? Ni nini? Ninyong'onyee na nini nishindwe na nilegee.
Bora nife na umaskini wangu, nife na shida zangu, nife na nuka vumbi, lakini sio kufanya upumbavu wa namna hiyo. Babu mkubwa wewe.
Lakini hii biashara.
Wewe toka pepo. Ushindwe. Shindwe na ulegee.
Aya, nimeshindwa na nimelegea. Ulikuwa unataka kunifanya nini?
Acha utani kaka.
Wewe ulitaka nishindwe na nilegee, ndio nimelegea kwa sababu kuna kitu nataka unifanye, nimeshalegea sasa.
Acha utani.
Nimelegea.
Brother, za asubuhi.
Ushajiandaa?
Nipo tayari. Kwanza pia nikushukuru kwa kuniunganisha katika dili hili la mamilionea na nikuahidi kwamba nitafanya kazi kwa weledi na nguvu zote. Yaani ikiwezekana kwa siku tu tunapata hata nguo 100, 200 na kuendelea. Mimi na imani unajua brother, inawezekana tukiweka malengo mbele.
Acha maneno mengi, twende kazini. Tangulia mbele. Subiri nini?
Mnataka kunikimbia? Nauliza, mnataka kunikimbia? Aya, kimbieni. Kimbieni, si mmezoea kujificha? Kila nikija nagonga siwakuti, naondoka. Siku tatu nakuja hapa. Kumbe mnakaa ndani mmejificha eh? Sasa leo nimewakuta. Siondoki, nataka kodi yangu. Siondoki mpaka mnipe langu.
Na ungesubiria hata kamvua kapungue pungue jamani.
He, we, shika adabu yako. Ungesubiria mvua ipungue ndio ungekuja. Nyumbani kwangu unanipangia muda wa kuja. Jua liwe kali, mvua inyeshe na kuja. Hii ni nyumba yangu. Tena nimepata tabu kujenga hii nyumba. Msione mnalala hapa bure langu mnanisumbua kunilipa, mkadhani nimeijenga tu kirahisi rahisi. Nimepata shida, alafu mnanisumbua. Mibaba mizima ina hata aibu. Nataka kodi yangu. Leo siondoki mpaka mnipe hela yangu. Mnafikiri mimi nyumba yangu nimeijenga kirahisi rahisi? Nimepata tabu kujenga nyumba yangu. Naomba msinisumbue wala usinipangie masharti ya kuja kwenye mji wangu. Unanipangia mimi muda ya kuja? Iwe jua kali, iwe mvua inanyesha, na kuja kwangu. Mnataka kunifanyaje? Mama!
Moja.
Unanikumbuka?
Oh.
Punguza mdomo.
Dada. Dada. Naongea mimi. Dada. Mungu mkubwa.
Oa. Mimi nimechoka aisee. Kwa sababu kila mtu tunayekutana naye wapo wawili watatu. Sasa hatuwezi kuwavamia wote kwa wakati mmoja.
Sasa nisikilize basi. Hapo nchi kubwa ambayo ipo kila mtu apite chocho yake. Ushanielewa? Sio kuongozana ongozana. Wewe upite mtaa unaojua wewe na mimi nipite mtaa unaojua mimi. Jioni tukutane kwa ajili ya mahesabu. Sasa wewe sijui wewe unasubiria nini? Sasa pita hivi, mimi napita huku.
Lakini nilikuwa na sijui na pendekezo kidogo. Unajua tunazunguka sana afu hii kazi tunatumia nguvu. Afu mimi nasikia kama njaa ishaanza kuniuma, na kama unavyoelewa, yani hii bila kushiba mzee mtu mkabi akakabika. Umeona? Kwa kama una hela kidogo hapo nipatie walau niwe na kunywa hata maji njiani na juisi na supu nini kidogo yani.
Yaani kazi yenyewe hujafanya, hujamna chochote ulicholeta, lakini unakuwa na tamaa. Okay, poa baridi. Mimi nitakupa hiyo 50,000. Sasa mimi nakupa hiyo 50,000 ni kwa ajili ya kuzungukia nini haya mazaga yote mpaka tunakamilisha, au sio?
Kaka, samahani,
Eh.
nahisi kama nimepotea. Nilikuwa naulizia njia ya Miembeni.
Ah, unaenda Mwembeni? Ah, hujakosea. Hii ndio njia. Ah. Hii sio njia ya Mwembeni. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa naelekea Mwembeni. Tunaweza tukaongozana, si ndio?
Sawa, nashukuru sana kaka yangu. Kaka, mbona hii njia siielewi?
Wewe umesema unaenda Mwembeni. Hii hapa ndo shortcut sasa.
Ah, sawa.
Eh.
We kaka, nimekuona muda mrefu sana ukinifuatilia. Unataka nini kwangu? Ikiwa mimi na mdogo wako tulishamalizana.
Mimi sina muda wa kupoteza na sitaki kubishiwa, kwa sababu kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako sio cha thamani. Hivyo basi nipatie. Abuda.
Oa Adeli. Uko wapi wewe?
Mi sasa hivi na mimi nipo nakusanya yale mazaga. Watulia, vua hiyo. Nakusanya, vua.
Oa, naona mzee wa kazi una kaza, au sio? Oa, nakukubali kinyama mtu wangu. Unajua nini? Mimi hapa kwanza nina moja. Wewe una ngapi hapo?
Ah, mimi ninazo kama 90 hivi.
90? Oa mzee wa kazi umetisha. Oa Adeli. Oa sikia mwanangu. Oa sikia sasa. Wewe ibuka mtaani chapo. Njoo nyumbani ba.
Nyumbani?
Eh, wewe ibuka nyumbani. Oa mimi nitakukuta basi. Chapo kwa haraka.
Sawa, sawa.
Baridi.
Unazitoa wapi sasa hizo 90 sasa hivi? Mama, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Sama, una nguo za nani za kike?
Zipo 500, 700 na za 1000.
Shilingi ngapi? 500, 700 na 1000. Naomba za 500.
Ngapi?
Ah, nipatie 100.
100.
Yaani leo nafikiri mimi na mkosi. Ni mara ya pili mimi na wewe tunakutana. Sasa unalia nini? Eh?
Dada, nimeibiwa.
Umeibiwa na nani?
94, 95, 96, 97. Mbona pungufu? Je. Oa. Shwari. Mzigo huu hapa. Ni 97.
Unatisha mzee wa kazi. Wewe umezipataje pataje hizi mzee wa kazi?
Oa. Unajua mimi tulipoachana pale asubuhi, nikaona kuzunguka zunguka sio.
Kwa sababu kwa mfano kuna mama nilikutana naye ni bonge na kuambia amejaa. Nikasema huyu nikimvamia huyu naweza nikatolewa meno. Sasa baadaye wakati natembea tembea najifikiria, nikagundua kwamba kuna shule ya bweni pale ipo hivi bondeni kidogo kwa karibia na Mwembeni pale. Ndio nikakumbuka. Nikasogea maeneo yale nikaangalia, nikaona watu wote wako madarasani, wanafunzi na walimu. Sasa mimi nikaamua nizunguke nipande ukuta wa nyuma. Baada ya kupanda ukuta wa nyuma nikatokea mzee ambapo wanafua na kuanika nguo. Ese naangalia upande mwingine kuta wameandika chupi tupu mzee wa kazi. Nikazizoa.
Oh, na balaa.
Nimezoa kama zote mzee wa kazi. Nikapata ukuta huyo. Oya.
Ah, badishi chupi leo.
Ile ukuta kuna za walimu.
Ni laana hiyo.
Leo kitakuwa kilio, wewe pita karibu na ile shule utakuwa unasikia.
Siwezi nikajua kwa sababu sina uwezo wa kuona.
Hebu niangalie. Niangalie vizuri, unaniona?
Siwezi kukuona.
Toa macho yako hayo. Kodoa macho. Kodoa macho yako na uniangalie vizuri.
Mungu, naona. Dada.
Na ndio uache mdomo wako.
We dada. Hivi unafikiri wote wapumbavu kama unavyodhani? Au unafikiri nimekusahau? Eh? Kwa mabaya yote ulionitendea. Umenipotezea malengo yangu kibao. Umenipotezea wachumba wangu. Umenipotezea kila kitu kilichokuwa changu.
Oya sasa kitu kimoja hapa. Mimi naona ile 50,000 ulionipa asubuhi haitoshi. Umeona? Kwa hiyo sasa cha kufanya fanya hivi. Nifanyie mpango sasa hata tuzipeleke hizi kwa sababu hizi kama ni 97 wewe umesema unayo moja 98. Sasa tukahangaika hangaika hata hapa tukapata nyingine mbili zikawa 100. 100 hiyo ni milioni 1. Watupe kwanza hiyo kaka itusaidie. Au unasemaje?
Ah, sawa.
Mbona unaitikia kinyonge hivyo?
Ah, yani unajua bwana, wale ndugu zangu wazungu wale huwa wapendi vitu rejareja. Umeona sasa hii ni 97, 98, unampelekea mtu 98. I say so sawa. Wale wanapendaga sana vitu viwe jumla. Sijui unanielewa brother. Unajua siku zote labda nikuibie siri ndugu yangu. Mtu wote mwenye rangi nyeupe sio kama sisi Waswahili, sio unajua? Yaani anataka vitu jumla jumla. Umeona? Kwa sababu hii ni 97 sijui 98. Yaani angalau hata ingekuwa 500. Ushanielewa? Kwa hiyo 500 pale wanakupa milioni zako 5 pap. Ushanielewa? Sasa hivi yaani wataniona kwanza mimi mwenyewe ufanyaji wangu wa kazi ni hafifu sana. Umeona? Na kitu kingine yani brother, mzungu rangi nyeupe tofauti na sisi Waswahili. Yaani wao wana go straight to the line.
Sasa nisikilize kwa makini. Vita yangu mimi na wewe itaendelea pale ilipoishia. Na nitahakikisha na kufuatilia hatua kwa hatua ili nijue mabaya yako yote.
We chenjeu nini, acha kunichanganya bwana, umesikia? Mimi na fight mchana usiku kwa sababu yako wewe kukuletea mzigo uliokamilika afu unaniletea. Wewe unaniweza, unanichukulia unaniweza? We mama Amina nini wewe?
Sasa nisikilize kwa makini. Vita yangu mimi na wewe itaendelea pale ilipoishia.
Na nitahakikisha na kufuatilia hatua kwa hatua ili nijue mabaya yako yote.
Wewe binti, mimi nadhani akili yako haiko sawa. Na hata hivyo Mungu anakupigania sana. Nadhani ulitakiwa wewe uwe kichaa. Mungu akusaidie sana. Sina muda kuongea na wewe.
Dada! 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 Huyu naye anapenda kuzurura, suka elekea wapi? Halo? Be, mambo. Mi Leila. Ndiyo nazungumza mpaka kuona. Nipo nyumbani. Haya, poa. Poa. Dada naye sukaenda wapi? Nilitamani yeye ndo hawe wa kwanza kuniona.
We kipara, umepewa nguvu kidogo tu unaanza kuzurazura kama mbwa koko. Nimekuja kufuata nguvu zangu, sina muda wa kupoteza.
Lakini nimekulipa, nimekupa 20,000. Nimeruka na kupotea mara mbili tu. Alafu sasa hivi unaniambia nikupe nguvu zako.
Eti 20,000. 20,000 kitu gani? Nige nguvu zangu, sina muda wa kupoteza. Kama unataka kuendelea kubaki na nguvu, ongeza maokoto. Nipe elizi yangu.
Basi sawa, nimekuelewa. Nyumbani kwangu ni pale. Twende nyumbani kwangu, nitakuongezea pesa.
Unajua hata siamini.
Uamini nini sasa?
Hivi unaona kweli?
Naona.
Hebu niambie nimevaa nini?
Sasa naona umevaa shati jeusi, suruali nyeusi, kikoti iko, laba.
Da, ise Mungu ni mkubwa sana. Mimi namshukuru sana Mungu. Unajua nini? Sasa kwa hii ulivyo hivi, mimi na furaha sana. Mimi kwa nakuomba basi tutoke hata out.
Kweli?
Twende sehemu tukazungumze hivi. Unajua tena?
We nawe.
Sema hizi nywele zimekaa ovyo ovyo, angalia hata kitambaa basi.
Sinaenda kuchukua mtandio ndani.
Basi chukua tuondoke.
Poa. Sasa hivi.
Ah, bi mkubwa. Shikamoo.
Kuna swali nataka nikuulize. Sitaki upindishe maneno yoyote wala umung'unye maneno. Hili swala letu la kukusanya nguo za ndani, ni nani mwingine anafahamu?
Hakuna mtu mwingine madam zaidi ya mimi mwenyewe. Ile kazi si ulinipa mimi na mimi ndo naifanya mimi mwenyewe.
Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho, ni nani mwingine anafahamu siri hii ya mimi na wewe?
Hakuna madam, ni mimi tu mamangu.
Ndugu yangu ndo anajua hii siri.
Nilijua hilo kwa sababu nilikutana naye. Sasa basi, mpe angalizo, mwambie siri hii ni ya sisi watatu tu na sio mtu mwingine. Kwani mpaka sasa hivi mna ngapi?
Kama 98 hivi.
Walau mnanipa hamasa. Naomba mniletee baadaye.
Ndio kitu gani tena kile? Wewe uniambia kwamba mmemalizana na yule mama, sasa natafuta nini hapa?
Sijui, mimi nishamalizana naye, sijui ananitaka.
Naita masiara, si ndio? Sikiza nikwambie. Yule mama nilikutana naye. Na kwa taarifa yako yule ni mchawi. Kwa hiyo sasa wewe endelea kucheza naye. Endelea tu hivyo.
Yaani mimi nilivyojua ulivyoniambia twende out, nikajua unanipeleka baa tukale, tunywe, tufurahi. Kumbe umenileta huku ning'atwe mimi na mijoka na mimbu.
Leila mpenzi wangu, mimi nishakwambia siko sawa kiuchumi, lakini naamini siku moja maisha yangu mimi yatabadilika, kwa sababu pesa ni kitu ambacho kinatafutwa. Na kingine unatakiwa ujue kwamba mimi na mapenzi ya dhati kwako. Halafu Leila, haujui kama maji ni tiba?
Wanaume ambao hamna hela mnajua sana kujitetea. Hebu niache, na stress zangu mimi.
Stress gani tena?
Si kwa huyo mpumbavu alionisababishia matatizo yote mpaka leo hii mimi nipo hapa natazama mimi maji michafu. Isingekuwa yeye, sasa hivi nipo zangu kwa dewa na kunywa zangu maziwa, nimeshanenepa mtoto wa kike.
Kwani unamfahamu?
Ndiyo namfahamu. Na nasema hivi, haki ya Mungu na mtume siwezi kukubali mpaka nilipize kisasi.
Leila, kama huyo mtu aliweza kukufanya alivyokufanya mwanzo na sasa hivi kakurudishia afya yako, mimi ningeomba tu tulie, kwa sababu anaweza kufanya kitu zaidi ya kile alichokifanya mwanzo. Ni bora tu ungeachana naye.
Yaani kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu ni mwanaume muoga. Muoga alafu maskini. Utanisaidia nini kwenye maisha yangu? Hebu niache.
Leila! Wa Leila! Leila!
Kasema shangazi yake amelala, yeye yupo chumbani, kwa hiyo wewe nenda.
Au sio?
Eh.
Umetisha kinoma mwanangu. Au sio? Au jero hili hapa, au unasemaje? Evelyn. Evelyn. Evelyn.
Mbavu wewe. Hivi kumbe bado unakujaga hapa eh? Na unachokitafuta nyumba hii utakipata. We subiri. Yaani kumbe kabisa ananyemelea anafuata, kabisa ananyemelea anafuata. Wewe.
Mimi sipendezwi na hili jambo la kuwa nakuja hapa nyumbani kila mara, ili hali mimi sio rasmi. Na unajua mila na tamaduni za sisi wa Afrika. Sikupaswa kufanya hivi kwa sababu hapa mimi ni kama ukweni. Hivyo mimi nina habari njema.
Habari njema zipi hizo?
Nataka nikuoe Leila. Na nishazungumza na wazazi wangu na nikawaelezea sasa hivi uko sawa, unaona na unazungumza pia. Na wao wenyewe wakakubaliana na mimi. Yaani wako tayari hata kesho.
Kweli Ilumba?
Kweli tena. Kingine nafikiri baada ya ndoa yetu tutaondoka ile eneo, tutaishi mbali sana na hapa. Kwa sababu najua hautakuwa unajisikia vizuri ukiwa unaona watu wakuzalisha kipindi ambacho ulikuwa na matatizo.
Ilumba, nashukuru sana kwa kila kitu. Ila bado mimi nina kinyongo sana.
Kinyongo kipi tena?
Ni kuhusu yule mtu alionizalilisha na kunipotezea muda. Bado sijalipiza kisasi.
Leila, lakini si nishakwambia achana na haya mambo. Kama mtu kakurudishia afya yako, haina haja tena kufuatilia haya mambo.
Nimeshakwambia sipendagi wanaume waoga. Tena sipendi kabisa. Sasa basi, kama unataka kunioa mimi na kuondoka na mimi baada ya ndoa yetu, nisaidie kulipiza kisasi. Tofauti na hilo, sitaki kuolewa.
Njoo hapa.
Wakati nakuja nimefanya mazingira yangu, unajua ile. Nimeongeza mbili hapo. Kwa hiyo ziko 100 sasa hivi.
Wakati nakutuma hii kazi, kuna maelekezo nilikupa. Hivi ulielewa wewe?
Mimi nilielewa. Nilielewa na ndio maana na fight na pambana ili nikuletee kitu kilichokuwa sawa.
Nilikwambiaje?
Mimi nakumbuka kwamba uliniambia nitafute nguo za ndani za wanawake ambazo zimeshavaliwa na ndio ninachokifanya mimi.
Kumbe unaelewa. Ila tu unaniletea dharau, si ndio?
Kivipi madam tena?
Kivipi, si ndio? Katika huu mzigo chupi ambazo zimevaliwa ni tatu tu. Zilizobaki zote ni mpya na tena zimenunuliwa dukani.
Acha upimbi wako wewe. Mimi na fight kukuletea mzigo afu unaniletea madharau. Wewe chenjeu nini? Acha kunichanganya bwana, umesikia? Mimi na fight mchana usiku kwa sababu yako wewe kukuletea mzigo uliokamilika afu unaniletea. Wewe unaniweza, unanichukulia unaniweza? Wewe mama Amina nini wewe?
Nisikize nikwambie, mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria, na wala siwezi kutapeliwa na wajinga kama wewe. Nahitaji nguo za ndani za wanawake zilizotumika, na hili sio ombi, ni amri.